Okay, mimi kwa majina mimi ndio naitwa Mr. Kimbi Kimbi. Kitu ya kwanza nataka kuambia serikali ya William Ruto, punguza gharama ya maisha ya Wakenya. Wakenya wamechoka na hii maisha ya kubebeshwa ujinga kila siku. Ni wakati wa Wakenya, huo ulipigia Ruto kura, ama ulipigia Raila kura, ama ulipigia Wajackoyah kura, ama ulipigia ule mkora kura. Yote ni Mkenya, na Kenya ni damu yetu. Kenya ni sisi. Msiwache Kenya ibomoke kwa ajili ya watu mmoja, what people individual. Ni wakati wa Wakenya kushikana mkono, kupigana na ufisadi, ujinga, njaa na ugonjwa. Na hayo yote tunafanya kama tumeshikana mkono. Hii sio wakati wa kurushia mwingine mkono huku ama huku. Hii sio wakati wa polisi kuwinda watu kama swara na dogi. Na hii sio wakati wa polisi ya Kenya kutumika vibaya. Kushika mtanishika. Hata mkiniua mtawachilia mwili yangu itazikwa huko kwetu Kanowangaya. Kushika mtanishika, lakini hamtashika watu Azimio wote. Sisi ni vijana wa Kenya. Tukikufa tunazikwa Kenya yetu. Hatuhami Kenya sababu mnatuuzia uoga, na hatutoroki Nairobi sababu mnatuuzia uoga. Sisi tunatetea maisha yetu. Sisi tunatetea maslahi ya future ya Kenya. Wakati uchumi ya Kenya inazorota, sisi wana Kenya, sisi ndio tunaumia. Tunatembea hohe hahe, mfuko iko empty, hakuna kitu. Nimetembea tangu asubuhi nikienda ya ingine industrial area kutafuta kazi. Kiatu, matako ya kiatu hapa kwa Sol imechapa, hakuna kazi. Na ukiingia pale watu wanapiga wanatafuta kazi kwa kujuana. Who do you know and how much do you have? Kama mimi nililala njaa jana na nimeamuka kama nimefunga ukanda kwa kiuno, naenda kutafuta kazi, mimi naenda kubatiza. Unaniuliza aje, who do you know and how much do you have? Ningekuwa na pesa singeenda kutafuta kazi, ningekuwa ninakula. Unaona, hii serikali ya William Ruto imefanya wanaume wengi wamegeuka viparangoto, sababu stress ikiingia unakuna kichwa, unaiwekelea na hapa kichwa imegeuka kiparangoto, sababu hakuna. Na wasichana wetu wenye walikuwa wanaolewa saa hii ndoa hakuna. Utakula bibi, utaoa, utakula bibi. Huyu Johnson Sakaja amepewa milioni 100 ati anatengeneza Nairobi River. Nauliza Wakenya wenzangu, Nairobi River ukipakuliwa, watu wa Nairobi wote mkipakuliwa Nairobi River mkule, mtakula river hiyo milioni 100. Tena juzi akaongezwa milioni 350 ati asafishe afanye nayo usafi kwa Nairobi River. Heri tukufe na kwashiorkor ama kipindupindu na tunashiba. Ukweli, yes. Heri tukufe na kipindupindu na hiyo gine na tunashiba kuliko tunakufa ati Nairobi River ni safi na tunakufa njaa. Saa hii mochari imepata kazi rahisi sana kwa kutibu miili ya watu. Tumbo ya mtu iko na mate tu na makojo, hakuna chakula. Sasa hata tukikufa sasa hatuozi, tunawekwa kwa friji kadogo wakitafuta pesa. Ya mwisho naambia William Ruto, avoid matusi. Wewe ndio unatusi watu sana, na hao watu wako wanaitwa Gachagua na hiyo jeshi yako. Ukitusi raia na raia iko na njaa, haitakujibu. Na ikikujibu, mbona mnashika raia? Juzi umetuma polisi wakiwa wamevaa civilian. Tafadhali polisi wa Kenya, wacheni kutumika vibaya. Venye wewe uko na hasira wakati unatumwa kushika mtu, unakuja kwa upole. Ukinikuja kujia kwa upole kimbikimbi, kuja nikupeleke ndani. Sinajua chakula ya serikali iko huko, mbona nikatae? Polisi anakuja, wewe umesimama, amesharusha teke kwa shingo yako, ukiwa ukisuba, amesha kupiga teke ya matako, Ukiangalia nyuma alifunika masikio, wako na mkono inakaa kama karaya. Amefunika masikio na macho pamoja. Macho inaona gine, inaona sulwe, inaona star, na masikio inafanya ndi. Ufahamu ndio hiyo umekosa. Kama siku yenye walikuwa nashika watu hapa Jacaranda, mimi nashukuru Mungu wa mbinguni. Sababu gani? Na sitawacha sahau na huyu Mungu. Hiyo siku wanaume 4 wananifuata nyuma na wanaume 5 wako mbele. Mimi na ile mbio ya swala na dogi nikatokea. Hakuna kuepa. Nikawaface mbio. Sasa hii wako mbele ndio ninaenda kwao. Wakafungua kifua sababu wako na kifua ndogo ndogo kama biskuti imeumwa hapa kando kando. Kufungua kifua, mimi nikasema it is either I do it or they do me. Kutokelea chwa, nikakuja kufika hapo katikati, nikajaribu ile mchezo ya sungura, nikainama chini. Hao wakakuja wakiniangukia, wakisikana, polisi wanasikana wenyewe, na mimi nikapita katikati ile style ya Kalonzo, chwa chwa, nikaenda. Sasa Wakenya, nyinyi nyote mnanisikiza, hii sio kitu ya kucheka, hii ni kilio. Kilio imeshika Kenya, kila wakati tunalia. Baada ya kila uchaguzi tunaibiwa, tunalia, tunawacha. Baada ya kila uchaguzi tunaibiwa, tunarushiwa tear gas, tunawacha. Tukienda uchaguzi, serikali inajitayarisha na tear gas na malisasi ya kuua watu after tear gas. This time baba alisema Kenya tunaifanyia inaitwa self determination. Kenya tunagawa. Ruto abaki na Sugoi, sisi tuende na yetu. Ni wakati wa Kenya kugawiwa katikati. Nairobi inabaki na Wakenya. William Ruto, mimi nakuambia hivi, wacha kufanya Kenya igawiwe katikati. Tumia intelligence wako, wanakupotosha. Sisi tutatoa sign, sisi tutakubali kupeana sign yetu, Kenya igawe. Ubaki na mapolisi, ubaki nao mapolisi, sababu hapo wameshajionyesha au sio Wakenya. Wakenya tunaumia. Kama ulikuwa unavaa viatu ulikuwa unavaa viatu namba 32, sasa hivi viatu inakufinya kukufinya. Kama ulikuwa unafunga kiuno inabaki kagine kamoja, kasimo kamoja. Sasa hii mshipi inazunguka kiuno ya wanaume mara tatu. Sasa hii sisi tunakonda wanaume, wamama naye wananona, sababu hakuna kitu wanafanya kwa nyumba, ni kelele. Ukirudi kwa nyumba unarudi kukutana na simba. Ili ukae nje uende saa 4 kama bibi amelala, nyemelea, ingia lala. Sababu ndoa mingi zimevunjika. Na saa hii mimi nasema kama singekuwa nimeoa ama kama ningekuwa nimeoa angeenda. Bibi angeenda asubuhi mapema saa 12 aende kule kwa Ruto. Sababu wakati mnaambiwa wa Kenya fuateni Raila Amolo Odinga, mnasema Raila kia ngoa ngoa, watu wengine Mountain. Saa hii William Ruto ameingia na wapiganisha. Mnapigana na Gachagua, Gachagua anapiga Maina Njenga, watoto wa nyumba moja wanauana. Ya pili nikimalizia, Ruto umeanza kupiganisha watu wengine Mount Kenya, wafanye wauane. Rudi hapa tena gine Western, wao ndio wako na kichwa ngumu. Watu wa Western, watu wa Western, Ruto piganisha hao, wapigane ngumi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na make sure umeanza na make sure, acha mdomo, make sure umeanza na Wetangula na Mudavadi.
Hizo ni vitu gani zinashika? Wacha kuniletea ukende wewe.
Wekea Mudavadi na Wetangula ring. Hao ndio wanakula pesa ya mama mboga, hao ndio wanakula pesa ya bodaboda. Mudavadi lima Wetangula pup. Mudavadi lima Wetangula. Wetangula amezoea kuuma watu na meno. Wetangula anauma Mudavadi, Mudavadi naye anampiga na tumbo. Asanteni sana.
Leta.